Shukrani.
Weche ma nyopuonj wik mangima.
Neno ambayo ilifundishwa wiki mzima,
Isewinjogi to gisetimo ang'o?
ushazisikiza na zimetenda nini?
Agone Jehova erokamano.
Rudishia Jehova shukrani.
Pod iwinjo awinja to pod iloyi.
Bado unasikiza tu na bado unashindwa.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Nitie wach ma ka ng'ato oloso ne winjo.
Kunaye neno mtu akiandaa usikivu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
En koro wachno kedone akeda to ling'.
Yesu, sasa hiyo neno inampambania tu na amenyamaza.
In ok inyal kedo lweny e anyuondi.
Wewe huwezi pambana vita kwa ukoo yako.
Wach mineno biro kani ema kedoni.
Hiyo neno ambayo unaona linakuja hapa ndio nakupambania.
Agone Yesu erokamano.
Rudishia Yesu shukrani.
Kata iwacho ni irwakowa gi silaha mag lweny.
Na kwa maana tunavishwa na silaha za vita.
Wachno ema kiwinjo ne silaha ma ng'ato rwakorego.
Hiyo neno ukisikiza ndio silaha mtu anajivisha nayo.
Agone Nyasaye maduong' erokamano.
Rudishia sana shukrani.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Donge ing'e kiseywak mang'eny.
Si unaona ushalia sana.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Chakre jatich Nyasaye bi iseywak.
Kuanzia mtumishi wa Mungu akuje ushalia.
Agone Jehova erokamano.
Rudishia Jehova shukrani.
To kama in nitie miduogo yudie.
Kwa sehemu ulipo ndio bado unapatikana.
Kata step ariyo kende ok inyal goyo.
Hata hatua mbili peke yake huwezi piga.
Agone Jehova erokamano. Ma kata ka kiny jatich Nyasaye oduogo,
Rudishia Jehova shukrani. Na hata kama kesho mtumishi wa Mungu amerudi,
pod ibiro yudi wach achiel ma nyiywak e nyoro ma pod idwa ywak e sani.
baada hata kupata neno moja uliyelia jana ndio bado utalia leo.
Agone Jehova erokamano.
Rudishia sana shukrani.
Nyiywak e wach mane?
Wewe unalia kwa neno gani?
Jumapili nyiywak e wach moro.
Jumapili ulilia kwa neno gani?
Donge ing'e kata sani wachno ma pod idwa ywak.
Na unajua hata leo bado ile neno ndio unataka kulilia.
Mano nyiso ang'o?
Hiyo inamaanisha nini?
Mano nyiso ni ok iwinj ga.
Hiyo inamaanisha usikii.
Agone Yesu erokamano.
Rudishia Yesu shukrani.
Nitie wach ma ka ng'ato owinjo.
Kunaye neno ambayo mtu akisikia,
Wachno en oringo aringa omuko mana gode kende.
hiyo ni neno inakimbia na bomoa milima peke yake.
Mano kata koro pi opong' machal nade.
Hata iwe maji imejaa kiasi gani, hiyo neno ambayo inakuja mtu akilisikia,
Wach mabiro kaka ng'ato owinjo. Wachno loso alosa yo kama yo onge.
hiyo neno inaandaa njia sehemu hakuna njia.
Agone Jehova erokamano.
Rudishia Jehova shukrani.
Mano kata igik e nam.
Hadi yeye ufike baharini,
Wachno loso alosa yo e namno.
hiyo neno inatengeneza tu njia baharini, na sehemu unaona hakuna njia, hii neno ambayo unaona linakuja,
Kama kineno ni yo onge no. Wach mineno biro kani. En ema biro loso yo Kamoro.
Je, ushashika sehemu fulani?
Wach mabiro gi jatichne.
Neno ambalo linakuja na mtumishi wake.
Agone Yesu erokamano.
Rudishia Yesu shukrani.
Kata idwa puonje kata idwa yale.
Hata kama itafundishwa ama lihubiriwe, kile itasema ndio tutafanya.
Gima ang' nwawache ma ang' nwatim. Nikech wachno mwamiyo luoro.
Maana hiyo neno ndio tunaliheshimu.
Agone Nyasaye maduong' erokamano.
Rudishia Mungu mkuu shukrani.
Wachno en e Nyasaye.
Hiyo neno ndilo Mungu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ni wacho awacha to timore.
Wanasema tu na linatendeka.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Emomiyo Nyasaye oore.
Ndio kwa maana Mungu kamtuma na akaweka neno kinywani mwake.
Moketo wach e lewe. Mano e Nyasaye.
Hiyo ndiyo Mungu ambayo uliomba ukilala.
Mini lamo gotieno kinindo. Ni Jehova dwa ni kiny aneni.
Nataka nikuone.
Wach mabiro ka.
Hiyo neno linakuja.
Mano e Nyasaye.
Hiyo ndio Mungu ambaye uliongea naye.
Manyiwuoyogo. Ni adwa neni.
Nataka kukuona.
Kani nitie wach moro.
Je, kunayo neno ambayo iko kwa moyo wako ambayo unataka itendeke?
Manie chunyi. Miwacho ni dwa notimre. Ara wach biro.
Neno linakuja.
Gimidwa nenono.
Kile unataka kuliona iko kwa kinywa mtumishi wake.
En e dho msumbane. Chikne mana iti.
Tega tu sikio.
Agone Yesu erokamano.
Rudishia Yesu shukrani.
Gimidwa notimreno.
Kile unataka itendeke iko kwa kinywa mtumishi wake.
En e dho msumbane. In chika chika iti.
Wewe tega tu sikio.
Agone Yesu erokamano.
Rudishia Yesu shukrani.
Gimidwa nomukreno.
Kile unataka ibomoke iko kwa kinywa mtumishi wake.
En e dho msumbane. Odwa wache sani.
Inataka kusemwa sasa.
Agone Yesu erokamano.
Rudishia Yesu shukrani.
Wabiro bedo akicha.
Mtakaa utaratibu ili tujiandae.
Mondo waikre. Mar winjo nowacho nang'o.
Tunasema anasikia nini?
Agone Yesu erokamano.
Yesu asifiwe.
Nikech wadwa kawo gik madongo.
Kwa kuchukua makubwa.
Nyasaye manyoro msumbane.
Kwa yule alituma mtumishi wake, kunaye kile aliona.
Nitie gima noneno. Kayo kor jatichne nono.
Anatembea na mtumishi wake bura.
Samoro jatichne.
Wakati anatuma mtumishi wake, kunaye kile ameona kanisani.
Nitie gima neno e kanisa ka. Emomiyo ang' nwakulre.
Anataka tuungane kwa ile neno.
E nyim wach mabiro. Agone Yesu erokamano.
Yesu asifiwe.
Ka ok aketho seche.
Bila kuharibu nyakati.
Nyasaye mondo ogwedh msumba Nyasaye.
Mungu akubariki mtoto wa Mungu.
Wach mane ma Nyasaye oidhigo.
Kwa ile neno Mungu amekutana naye, ili usaidie na watumishi wako wameketi chini.
Mondo ikony go jotichni mobedo piny. Nyasaye mondo ogwedhi.
Mungu akubariki.
Chunya ogone Nyasaye erokamano.
Basi moyo wangu imemshukuru Mungu.
Nyasaye moloso thuolo okinyi majaber.
Mungu ambaye ameandaa nafasi kwa hii asubuhi njema.
En okinyi malong'o jahawi ajahawi mwayudore e hekalu mar Jehova.
Ni asubuhi njema, uko heri na mimi pia niko na baraka, tumepatikana mbele ya Mungu.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Fwane Yesu simba kama.
Hebu pungia Yesu simba.
Okinyi long'o.
Asubuhi ni njema.
Kendo nawinjo kosawachi weche mantie.
Tena nilisikia wameshatamka yale ambayo yapo.
Kanawinjo kowach ni Yesu osekawo namba.
Jinsi nasikia wakisema ya kwamba Yesu amenyakua nambari.
Yesu osekawo namba.
Yesu amenyakua nambari.
Duong' odogno sana.
Utukufu kwa sana.
Tiende ni seche mane iwacho kamano,
Wajua wakati walikuwa natamka hivyo,
ne nitiere jal mane lero kode e nambano.
kuna yule ambaye alikuwa anang'ang'ana nasi katika hiyo nambari.
Kata e ngimani nitie jal malero gi Yesu mondo obed e namba ma Yesu onego bedie.
Ama kwa maisha yako kuna yule ambaye anang'ang'ana na Yesu apokee nambari ambayo inastahili Yesu kuwa.
To wer nowacho nosekawo, ok nobiro kawo.
Ila wimbo ikasema tayari ashanyakua, si kwamba anakuja kuchukua, ashachukua.
Osekawo, ok nobiro kawo.
Ashachukua, si kwamba ndiye atakuja kuchukua, ashachukua.
Osebedo position, osekawo.
Ameshakwenda kwa position ya kwamba ameshachukua.
Duong' odogno sana.
Utukufu kwa sana.
Gino nosekawo nambano.
Hilo kitu alishachukua nambari.
Tiende ni jalero onego ng'e ni namba 1 en mar Yesu Kristo ma ja-Nazareth.
Wastahili mng'ang'aniaji ajue kwamba nambari moja ni ya Yesu Kristo Mnazareti.
Emomiyo ka Nyatanga wuoyo kuom wach mabiro, wach man gi teko.
Ndio maana kama binti wa Tanga ananena kwa neno ambalo linakuja na liko na nguvu.
To diere Johana be bedo janeno kowacho ni kar chakruok wach ne nitie.
Yohana pia anakuwa msaidi akisema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno.
To wacho ni wach ne ni kod Nyasaye to wach ne Nyasaye.
Na akasema neno lilikuwa na Mungu na neno mwenyewe ikawa ni Mungu.
Owacho ni onge gik moko manochwe kokokadho kuom wach.
Asema hakuna kitu ambaye kuumbwa kupitia kwa neno.
Tiende ni wach ema nomiyo gik moko duto obedo makare.
Yamaanisha kwamba neno ilifanya vitu vyote vikawa kamili.
Fwenyruogno wuokna ni kata ineno machandi jawasiguno nochwe kokadho kuom wach.
Hiyo ufunuo inaniambia kwamba tukiona hiyo maadui yako inaonekana iliumbwa kupitia neno.
Tiende ni gima nochwe nigi teko mondo omaye loch manomiye.
Inamaanisha aliyekuwa na nguvu ilimuumba mnyang'anya ushindi ambao alipewa.
Ka wach manochwe, malaika mag polo manobalo.
Kama neno ambalo liliumbwa, malaika wa mbingu ambao alienda kombo.
To kare wachni pod nigi teko.
Na basi bado hili neno lina nguvu.
Duong' odogno sana.
Tukufu kwa sana.
Nikech jachwech nigi teko kuom lowo kuom gimochweyo.
Manake muumbaji ako na nguvu kwa kile aumbacho.
Paulo owacho wachno malong'o e Jorumi madongo 9:21.
Paulo anasema hilo neno.
Nikech Jachwech nigi teko
Maanake muumbaji ako na nguvu kwa kile aumbacho.
kuom gimochweyo. Kendo gimochweyo ok nyal wacho ni jachwech ni chweya nade.
Kila anachokiumba aweza kaambia muumbaji unamuumba vipi?
Machandi no wach nigi teko mondo maye gima nomiye.
Kinachokusumbua Mungu ako na nguvu akunyang'anye kile ambacho alipewa.
Nikech wach jachwech to nigi teko.
Maanake muumbaji ako na nguvu.
Kata okinyi wach ma pod biro maye.
Hata asubuhi neno bado itamnyang'anya.
Nikech jachwech mabiro loso kode.
Kwa muumbaji ambaye atanena naye.
Winjo ipimo gang'o?
Usikivu utalinganishwa na nini?
Ma winjo kolos kuom.
Usikivu ikitengenezwa
E baraka mag jolweny.
kwa kila baraka la wanavita, wako na mazoezi ambayo unapewa.
Gin gi training mimiyogi. Training lose mondo obed moikore ne lweny.
Mazoezi inamwandalia ndiye akuwe mjasiri kwa vita.
Winjo chalo ka training e barak
Usikivu ni kama mazoezi kwa baraka
mamiyo ng'at mowar bedo moikore gima biro.
ambayo inafanya mwokole na jiandaa kwa kila ambaye kinakuja.
Kiwuoyo kama to winjo en e training
Ikinena hivi inastahili kwa hilo mazoezi,
mondo oiki ne gima ber madhi bedo.
ndio ikuandalie kwa kizuri ambaye kinakuja.
Nikech wach to nigi teko.
Maanake neno liko na nguvu.
Emomiyo abiro wuoyo e wach mar musalaba.
Ndio maana nitanena kwa ufufuo wa msalaba,
Gik mane musalaba otimo.
vile watu ambaye msalaba ilitenda, kila ambaye msalaba ilitenda.
Gik mane musalaba otimo. Nikech wach ne mar musalaba.
Maanake neno ilikuwa la msalaba, na tena kama inakuwa kwa kutojua,
To joka tho nikech poya. Ok ging'eyo wach mane musalaba otimo.
sijajua neno ambaye msalaba ilitenda.
Koro dhako wuotho to wacho ne ja musalaba to kia.
Mwanamke anaenda chini cha msalaba juu,
Gino notimo gik madongo maonge ng'at mane nyalo timo.
ilitenda vitu vikubwa na kuna yule ambaye angefanya, maanake ilikuwa ni neno.
Nikech ne en wach. Paulo wacho niya e Jo-Korintho mokwongo madongo 1 matindo 18
Paulo asema hivi kwa Wakorintho wa kwanza mstari ndogo 18,
ni wach musalaba en fuwo ne joma lal,
kwamba neno la msalaba ni upumbavu kwa wapotao,
to en teko Nyasaye ne joma ireso.
ila ni nguvu za Mungu kwa wanaonusurishwa.
Tiende wach musalaba, tiende musalaba ne nigi wachne.
Maanake neno la msalaba, na msalaba kulikuwa na neno lake.
Nitie gima notimo.
Kuna kitu ambacho alikuwa anafanya,
Wach machung' mane yalo mar musalaba.
neno ambalo lisimama kwa kitu ambacho inaitwa msalaba.
Wachni nigi gima nego tim.
Hilo neno liko na kitu ambacho stahili atende, na iko na kitu ambacho alishatenda.
To be en gi gima nosetimo. To jomofuwo, jok malal, wachni en fuwo negi.
Ila wajinga, watu ambao wanapotea, ili jambo ni upumbavu kwao.
To wan mireso en teko Nyasaye.
Nisi ambao tunanusurishwa ni nguvu za Mungu.
Tiende teko Nyasaye odak e wach musalaba.
Tena nguvu za Mungu inaishi ndani ya neno la msalaba.
Tiende wach Kalvari wayalo ting'o teko.
Nasi tunahubiri neno ambayo imebeba nguvu, ambayo inasema nguvu la Mungu.
Miwacho ni teko Nyasaye. Gimomiyo pok otiyoni, pok ing'e gima teko mane wachni.
Mbona haijafanyia kazi? Haujamini kwa licho nguvu ndani ya neno.
Wachni nigi teko Nyasaye.
Neno hili liko na nguvu za Mungu.
Nikech wach e Nyasaye.
Manake neno ndiyo nguvu ya Mungu.
Johana wacho Johana madongo 1 matindo 14.
Yohana 10 anasema mstari ndogo 14,
Wach nobedo dhano modak e dierwa, tobedo gi duong' maler mar mirima.
neno likawa binadamu ambaye inaishi miongoni mwetu na inaishi kwa neno njema.
Wach mane iwachono ne en Yesu.
Neno ambaye ilikuwa nasemwa ni Yesu,
En ema nobedo e dierwa.
ndiye aliketi ndani yetu,
Kendo teko Nyasaye dak kodwa kokadho kuom wach.
na nguvu la Mungu laishi nasi kupitia kwa neno.
Duong' odog ne sana.
Tukufu kwa sana, tukufu kwa sana, tukufu kwa sana.
Duong' odog ne sana. Duong' odog ne sana. Pok ong'eyo teko mar wach.
Bado hujajua nini nguvu la neno,
Gimondo wach ne mene okia.
na ndio maana hajui amina.
Taselero ni wach mawacho nigi teko.
Nishaeleza neno ambayo inaeleza iko na nguvu.
Duong' odog ne sana.
Utukufu kwa sana, utukufu kwa sana.
Duong' odog ne sana. Seche miwacho duong' odog ne sana to oyudo duong'.
Wakati nasema utukufu kwa sana, napata utukufu.
Nikech iwacho ni amen.
Maana umesema ndivyo.
Duong' no koro dok ne to duong' odog ne sana.
Fanyia utukufu kwa sana.
Eka an gi Yesu daluor ang'o, ng'ayi ma yamo luoro, makata ka yembe yiengo jolweny, to Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
Yesu daluoro ang'o kae ma yamo luoro, makata ka yembe yiengo jolweny, Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
Adiera ni ka an gi Yesu daluor ang'o, ng'ayi ma yamo luoro, makata ka yembe yiengo jolweny, to Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
An gi Yesu daluoro ang'o kae ma yamo luoro, makata ka yembe yiengo jolweny, Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
Adiera wakedo gi lwenje mag mudho e piny waonge gi seche tugo, to teko ma Yesu Ruodhwa oweno loyo gi lwenje mudho.
An gi Yesu daluoro ang'o kae ma yamo luoro, makata ka yembe yiengo jolweny, Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
Meda. Adiera wakedo gi Lwenje mag mudho e piny waonge gi seche tugo, to teko ma Yesu Ruodhwa owenwa oloyo gi lwenje mudho.
An gi Yesu daluoro ang'o, Kae ma yamo luoro. Makata ka yembe yiengo jolweny, Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
Adiera ng'eyo Yesu maonge mbala, Jehova nokoro kuome. Nyithind ng'ato wuon timo timbene, aye weche mikopo.
An gi Yesu daluoro ang'o, Kae ma yamo luoro.
Osana
Makata ka yembe yiengo jolweny, Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
Adiera ng'eyo Yesu maler onge mbala, Jehova nokoro kuome. Nyithind ng'ato wuon timo timbene, aye weche mikopo.
An gi Yesu daluoro ang'o, Kae ma yamo luoro. Makata ka yembe yiengo jolweny, Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
Ang'eyo Yesu maler maonge mbala, Jehova nokoro kuome. Nyithind ng'ato wuon timo timbene, aye weche mikopo.
An gi Yesu daluoro ang'o,
Timo timbene.
Makata ka yembe yiengo jolweny, Ruodhwa ma Yesu ong'eyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Wach mar msalaba.
Neno la msalaba.
Adwaro jasomo mabiro somo kwa biro dhi mos koka roho biro dwaro.
Nahitaji msomaji ambaye atasoma tukisonga polepole.
Kendo adwaro ng'ama oketo mana muma e tie lwet koke kama piyo.
Tena aliweke hapa makuchani kwa upesi.
Nawacho nada wuoyo kuom wach mar msalaba.
Nilisema nitanena juu ya neno la msalaba.
Kawuoyo kuom wach to awuoyo kuom teko mar msalaba.
Nikinena juu ya neno ila neno kwa nguvu la msalaba.
Nyasaye nowuoyo gi Hosea ma wuod Beeri.
Mungu alinena na Hosea mwana wa Geri.
Hosea madongo 4 matindo 6.
Hosea mstari ndogo
Kowacho ni joga tho nikech poya.
anasema watu wangu wanakufa sababu ya kutojua.
To nitie kiaruok gitamore ng'eyo weche manego ging'e.
Kuna kutojua ambayo inazuia wasijue yale ambayo anastahili kujua.
Mondo wechego odhi otinegi e kit ngimagi.
Ndio yale maneno aende akafanya kazi ndani yao.
Koro giyudo ka weche ok timre ne maber nikech ng'eruok otamore.
Anafanya maneno haitendeki vizuri maana kujijua imekataa.
Tadwa naler wach msalaba man Paulo wacho.
Natamani nieleze neno la msalaba ambayo Paulo anasema
Ni wach msalaba en fuwo ne joma lal.
ya kwamba neno la msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea,
To en teko Nyasaye ne joma ireso.
ila ni nguvu kwa watu ambao wananusurishwa.
Emomiyo wabiro somo mokwongo Jo-Galatia madongo 3 matindo 13.
Tutasoma ya kwanza Galatia ndogo hivyo.
Wabiro somo e Galatia madongo 3
Galatia mstari ndogo 3
matindo 13.
mstari ndogo 13.
Mondo wawinj gima Jehova Nyasaye owacho.
Yasikie kile Jehova Mungu anasema.
Kendo adwa ni mondo apuonjigo mos mondo iwinj koko biro donjoni.
Nataka nikufundishe polepole usikie jinsi itakuingia.
Adwa wuoyo kuom gik ma msalaba notimo.
Natanenea kwa yale ambayo msalaba alifanya.
Mondo ing'e ni gimiting'o no msalaba noseting'e.
Ndio jue kila ambayo umebeba msalaba alishaibeba.
To seche mabiro lero magi ka Roho biro loso kodwa.
Na ila wakati hilo neno litanena nasi,
To gima biro penjore kuma bete kata chung'e tating'e nang'o?
kila ambayo nitajiuliza mali nimeketi nimebeba, mbona nimeubeba?
Gimomiyo ating'e ka noseting'e.
Mbona basi nimebeba kama ilishabebwa?
Tiend msalaba ne nigi tije.
Ila msalaba iko na kazi yake.
Mondo notim e ngima mar ng'at mowar.
Ila afanye kazi kwa maisha ya Mwokozi.
Mondo otim e ngima mar ng'at moyie.
Ili afanye kazi kwa maisha ambayo yule ame.
Wasomo ne Jo-Galatia madongo 3 matindo 13.
Wacha tusome Wagalatia kubwa 3 mstari ndogo 10.
Ndiko wacho nade ne jasomo?
Andiko lasemaje kwa msomaji?
Kristo nowarowa ae kuong' mar chik
Kristo owarowa e kuong' mar chik.
Kristo ametukomboa tutoke katika laana ya sheria.
ka nodoko ng'ama okuong' nikech wan.
Odoko ng'ama okuong' nikech wan.
Akawa amelaaniwa sababu yetu.
Nimar nondiki niya, okuong' ng'at ma ong'aw e yath.
Kristo owarowa e kuong'.
Kristo ametukomboa tumetoka kwa laana.
Kane odoko ng'ama okuong' nikech an.
Akawa mtu ambaye amelaaniwa sababu yetu.
Nikech nondik ni okuong' ng'ama ogur e yath.
Maanake limeandikwa kwamba imelaaniwa yule ambaye amesulubiwa msalabani.
Nitie weche mane timore e dhoot mar Jo-Hibrania.
Kuna maneno ambayo yalikuwa yanatendeka katika lango ya Ibrania.
Kendo piny mar Jo-Hibrania weche mane timore.
Tena kwa nchi ya Ibrania kuna maneno ambayo yalikuwa yanatendeka.
Mondik e rapar mar chik madongo 21,
Imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati
matin madongo 21, matindo 23.
mstari kubwa 21 mstari ndogo 23.
Ni ka ketho noyudo ng'ato ma en ketho mochopo kode buch tho,
Kama mharibifu umekupata mbele na kufikisha katika hukumu la kifo,
moneg ng'ano mogur e yath.
na huo mtu auliwe na asulubishwe msalabani.
Ndiko wacho maber nokoyie gi dhood Jo-Hibrania
Andiko lasema iko inakubaliwa katika lango ya Ibrania
mondo kitundu mar ng'at motho owe nyaka godhiambo,
ili kitundu la mfu liachiliwe mpaka jioni,
nikech en okum ng'ama ogur e yath.
sababu amelaaniwa yule ambaye amesulubishwa.
Tiende ni ka wach musalaba nobiro,
Inamaanisha kama neno msalaba ilikuja,
nitie ketho mag buche Nikech poya.
Sababu ya kutojua.
Kristo emosebedo ng'at mokuong' nikech in.
Kristo ndiye amekuwa mtu ambaye amelaaniwa sababu yako.
Kristo nokuong' nikech an.
Kristo alilaaniwa sababu yangu.
Adwa nawuo kodi.
Nataka ninene nawe.
Lamo tibiro lamo Nyasaye.
Hakika utaomba Mungu.
Kristo okuong' nikech in.
Kristo amelaaniwa sababu yako.
Kuong' ing'eyo nade?
Laana inajulikanaje?
Kuong' ing'eyo ka en gimoro achiel matimore kuom ji duto.
Inajulikana kama ni kitu kimoja ambayo inafanya watu wote.
Mano e kuong'.
Hilo ndio laana.
Otimore kuom koth mamani duto.
Inafanya kwa watoto wa mamako wote.
Kendo ng'ama nyalo lengo gino en mana ng'ama owar.
Tena yule ambaye ataua hilo kitu ni yule mwokozi.
To be wan gi moko mowar ma wach msalaba pok okawo teko e chunygi.
Tuko na wengine ambao wameokoka. Neno la msalaba haijanyakua nguvu ndani ya roho yao.
Koro gini pod ok nyal wuok kuomgi.
Sasa ili kitu haiwezi kaondoka ndani yao.
Dhako kata odhum modhum nyaka gi roho.
Mwanamke hata kama nakiri mpaka na Roho Mtakatifu,
To kok ochamo gima teko mar wach msalaba,
kama hajakula kila ambaye nguvu ya msalaba, bado unazaa tu wenye kifafa.
pod onyuolo anyuola jondulme. Ang'o momiyo onyuolo jondulme?
Mbona unazaa wenye kifafa?
Pok ong'e teko mane wach mar warruok
Hajatambua neno ambayo iko ndani ya nguvu la wokovu,
magolo kuong' mar ji nyuolo go jondulme.
ambao inatoa watu ambao tunazaa nao wakifafa.
Nikech ndulme ne inyuolo e dalana gi gimomiyo.
Maana yake kifafa inazaliwa kwa hilo boma kwa sababu
Simacho jodongo ma dalano ne rano nyithi ji.
inamaanisha wazee wa hilo boma walikuwa wanaweka watoto mtu.
Gicha koro tugo duogo bedo kuong'.
Sasa imerudi imekuwa tena laana.
Oluwo nyaka joma profesa kata joma osomo e dalani.
Inafuata mpaka watu ambao ni profesa ama waliosoma katika hii nyumba lenu.
Nikech en kuong' mar remo.
Maana yake ni laana ya boma.
Ochalo gi kuong' manomako ka Abraham.
Ni kama laana ambayo ilishika wana Abrahamu.
Sara obedo migumba.
Sara akawa tasa na Rebeka akawa tasa
Rebeka obedo migumba. Lea obedo, Rahel obedo migumba.
na Rahel akawa tasa.
Kuong' noluwo gi duto.
Laana imewafuata wote.
Nikech en kuong' maka Abraham.
Maana yake ni laana ya Abrahamu.
Koro kata Sara ne migumba.
Hata kama Sara alikuwa tasa, ameenda kazaa Isaka.
Odhi monyuolo Isaka. Isaka mokendo dhako.
Isaka akaoa bibi, ameoa Rebeka.
Mokendo Rebeka. Kuong' mar dala.
Boma la boma imefanya mpaka Rebeka ambayo alitoa kwako kama kuna laana,
Omiyo nyaka Rebeka. Mano adala gi ka onge kuong'. Gino timo tudo ir Rebeka.
ikafanya ikafunga tumbo.
Duong' odok ne Nyasaye.
Tukufu kwa Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mano adiera.
Mano kuong' maka Abraham.
Hiyo ni laana ya Abrahamu.
Rebeka be koro nyuol.
Na Rebeka pia sasa azai.
Onyuolo koro Esau gi Jakobo.
Anazaa Esau na Yakobo.
Jakobo be chak dhi kendo.
Yakobo pia anaenda kaoa.
Okendo Rahel gi Lea.
Anaoa Raheli na Lea.
Rahel bende boyudore ka migumba.
Na Raheli pia ambaye imekuwa hivyo.
Okia ni gino owuok kuom kwargi kwargi.
Hakika imetoka kwa babu la babu.
Tiengi kucho oketho kwargi kwargi.
Imealitoka huko kwa kina babu na mababu.
Sani in gi kuong' mar dala midonjo.
Uko na laana boma ambayo umeingia.
Nikech jodala kanyo notimo gik maricho.
Maana yake hilo boma ilifanya machukizo.
Mon penjore to arodho gang'o?
Wanawake wanajiuliza ni
Paulo wacho kadwa timo gima ber, gima ber mana timo pok atimo.
Paulo anasema nitaka kutenda kizuri kibaya kutana nako.
To gima rach masin go pok atimo.
Na hili kibaya ambayo inatendeka
Gimomiyo rodho nogo nikech kuong' mar dala mowuok e mise marach.
kila ambayo inakuja sababu ya laana ya boma ambayo imetoka katika msingi mbaya, imekuja na kufuata mpaka hapa, na ambayo inakufuata na vitu kama punda, kinachokulemea katika ya boma na kila vitu vinatoka na ukweli, kile ambacho amepata pale, jinsi Rebeka alipata kwa Abrahamu.
Odhi moruwi nyaka kanyo. Mok tur gi gik moko ka punda. To gimotur gi e dalano, be seche moko ok oyago dalagi. En mana gima oyudo kanyo. Kaka Rebeka noyudo ka Abraham. Rebeka nokong'eyo historia.
Rebeka kutambua historia, ndio mwanamke akashinda vita.
Koka dhako noduogo nyuol molewo. Mano kuong' maluwo ng'a?
Hilo ni laana ambayo inafuata nani?
To kuong'no momiyo Kristo odhi ne bao.
Kwa ile ambako kwa Kristo inaenda kwa msalaba, anakufa siku tatu,
Kotho ndalo adek mondo odhi omany gigo te.
ndio anyundue vitu zote.
Kochako nono tiengi ka tieng' nyaka madalawa mana kia.
Ndio ilikuwa kwa kila kizazi, hata kwa kwetu basi kujua hilo siku tatu Kristo alikuwa kwa safari ya kufikisha kwa mababu, ndiyo atoe faeli ya usherati ambao huwa mabinti wetu, ndiyo atoe faeli ya uchawi ya kuua watu, na akaja na hiyo orodha.
Ndalo adek no Kristo ne nie safari mar chopo ka kwere mondo ogol fael mar chode manego ji dalau, mondo ogol fael mar juok manego ji. Biro gi fael kosechiero afo kech msalaba omiye teko mar donjo kucha mondo ogol gik maricho.
Akishafufuka kutoka kwa kifo, maanake msalaba mpa nguvu ya kuingia pale, yatoe vitu vibaya.
Duong' odog ne Yesu.
Shukrani kwa Yesu.
Kuong'
Laana
mar dala gi ng'ato.
ya boma la kila mtu.
Iwuotho gi patan to wari.
Unatembea naye na patani ngaji umeokoka.
Wan gi mon machalo ka Rebeka ka.
Tuko na wanawake kama Rebeka hapa, na alikuwa anatembea bado na watoto, bado imekuweka kwa orodha, anataka kupe na rejista yako.
To thono pod muodo ne nyithindo. Thono be pod oketi e register. Odwa ni mondo obi register. Wach msalaba to ni kaka wuono.
Neno la msalaba imekufikisha hapa leo.
Kodonjo ni kawuono ichako mako kuong'.
Anataka leo aanze kushika laana.
Nowacho seche mane oke bedege.
Alisema wakati alipaza mkono zake, mwana Jack Mjuma anachapa.
Ichwade nyakwar obed chuma. To seche gi ichwado mana chode.
Wakati anachapa tu sherati.
Seche mane igoye chuma.
Wakati alikuwa anachapa chuma.
Kuo madalawa.
Laana za kwetu ama
Kata mane ikwalo go dhok.
In.
Wamekuwa mtu ambaye amelaaniwa sababu yako.
Ang'o momiyo pattern no pod luwi?
Mbona hii nia bado inakufuata?
Adhi mana mos. Ang'o momiyo pattern no pod luwi?
Mbona hii nia bado inakufuata?
Ang'o momiyo luwi?
Mbona inakufuata?
Ang'o momiyo pattern mar kuong' no pod luwi?
Mbona hii nia ya wizi inakufuata?
Ing'e ni noluwo nyaka dhako moko e ndalo mar Yesu.
Wajua ilifuata mwanamke mwingine hata pale kwa wakati wa Yesu.
Iluongo ni chi ja-Samaria.
Anaitwa mke wa Shefaria.
Nyakwar Obedo oyude kotuomo pi.
Jukuu Obedi alimpata akichota maji.
Kendo seche mane otuomo pi, ka ruodh openje okwaye pi, to wacho ni ang'e ni tidwaro pi tionge gi gima inyalo tuomogo.
Wakati alikuwa anachota maji, mfalme alipomuita kwa maji, akasema najua unatamani maji lakini hauna kitu cha kuteka maji.
Wan wamodho e soko maka Jakobo makwarwa.
Sisi twaanya kwa hii kisiwa ya Yakobo maji babu yetu.
Winj kanyo, wamodho e soko maka Jakobo makwarwa.
Kiza pale. Twaanya katika kisiwa ya Yakobo babu yetu.
Bing'e soko maka Jakobo momodho.
Kwa hiyo kisiwa ya Yakobo bana kunywa.
Jakobo ne nigi doho.
Yakobo
Jakobo ne en jadoho.
alikuwa mtu wa wake wengi.
Ne nigi mon ariyo.
Alikuwa na wake wawili.
To dhakoni bende, ka Yesu oyude e dho sokoni, oyude kosebedo gi chwo abich.
Na huyu mwanamke pia, Yesu alipompita pale kisimani, ameshakuwa na wake watano.
Ma Yesu owachone niya, kata dichuo min go sani ni, kata mae bok mari.
Na Yesu akamwambia, hata huyu mume ambao uko naye, hata huyu pia sio wako.
Ang'o ma dhakono ne modho?
Nini huyo mwanamke alikuwa anakunywa?
Nomodho ang'o?
Alikuwa anakunywa kwa nini?
Nomodho e soko mar kwargi Jakobo mane jadoho.
Alikuwa anakunywa kwa kisiwa wa babu wa Yakobo ambaye alikuwa mke wake.
Gino bomake embe koro medo chuo.
Imemshika hata pia naongeza.
Oyudore ka en dhako ma jadoho, nikech kuong' mar kwargi Jakobo machalo ka pattern ka mise marach
Amepatikana mwanamke ambaye anaoa na laana ya babu huyo Yakobo ambaye anakaa kama msingi mbaya, imeenda kumfuata katika kisiwa ambayo alikuwa anakunywa.
odhi moluwe e soko manomodhe. Kata in nitie soko mimodhe, ok en soko marach mar dalau, kata mag kuong' maricho.
Hata wewe kuna kisiwa ambayo anakunywa, labda ni kisiwa mbaya ambayo ni kweli, ama ya laana mbaya.
To Kristo Yesu odoko ng'ama okuong' nikech an kigure msalaba, we ting'o kuong'no.
Na Kristo Yesu akawa mtu ambaye amelaaniwa sababu yangu, akisulubishwa msalabani. Wacha kubeba hicho laana, maanake Kristo alishatuokoa.
Ke Kristo nosewarowa. Owacho nosewaro, ok nobiro waro, osewara, an awuon owara.
Alisema ashatuokoa, si kwamba ataokoa, ashaniokoa mimi, Awuonda ameniokoa.
Kendo kuong' madalawa koro ok bed gi teko, nikech wach msalaba mawinjo moyalna bedo gi teko e ngimana koka ng'ama owar.
Wewe laana ya kwetu hautakuwa na nguvu, maanake jambo la msalaba ambaye nimesikia nimehubiriwa inakuwa na nguvu ndani yangu kama mwokole.
Koro gik manyiche nego ji kokadho kuom kuong' ok neg ng'ama owar.
Vita ambayo ilikuwa inaua watu kupitia kwa laana, haui mwokole kubwa ishindi yule ambaye ndani ya Yesu, sababu ya sheria za Roho shawatoka ile sheria ambayo inaleta kifo.
Bura koro ok ro joma ni kuom Kristo, nikech chik mag Roho osegologi kuom chik makelo tho. Koro ka wan kuom Kristo, to nitie gima Kristo timo ne ngima ng'ama owar.
Sasa tukiwa ndani ya Kristo, kuna kile Kristo anafanya kwa maisha ya mwokole.
Wuoro Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Idongo nang'o?
Unabaki na nini?
Idong' gi kuong' nang'o?
Mbona unabaki na laana?
Idongo nang'o?
Mbona wabaki nacho?
Mar adek, idongo nang'o?
Ya tatu, mbona wabaki nacho?
Ng'ato osewara
Mtu ashaniokoa
e kuong'.
kwa laana,
Odoko ng'ama okuong' nikech ketho mag miere ni chopo kod ji e buch tho.
akawa mtu ambaye amelaaniwa sababu uharibifu ya mabomu inafikisha watu kwa kifo.
Nitie ketho mar dalau ma kokel piny to chopo kodu e buch tho.
Kuna uharibifu wa kwenu ambaye ikiwekwa chini na kufikisha katika hukumu la kifo.
Bende ing'e kong'o ma dalau to chopoga kod ji e buch tho.
Wajua hakika pombe la kwenu inafikisha watu kwa kifo.
Kendo ing'e tuo ma dalau to chopoga kod ji e buch tho.
Tena ugonjwa la kwenu unafikisha watu kwa kifo.
To ka Kristo odoko ng'ama okuong' nikech an,
Na kama Kristo amekuwa mlaanaji sababu yangu,
mondo ketho mane watimo e dalawa kacha ka,
ndio uharibifu ambaye ilikuwa pale kwa boma letu.
gika koro ok chop kode e buch tho.
Haya vitu sasa nifikishi katika hukumu la kifo.
Ang'o momiyo pod ochopo kodi e buch tho?
Mbona wewe nakufikisha katika hukumu la kifo?
Ang'o pod oda chopo gi chuori e buch tho?
Mbona nakufikisha mume wako hukumu la kifo?
Ang'o moda chopo nyaka gima mimulo gi lweti tho athoya?
Mbona inakufikisha ndio watu wetu wanakufa tu?
Wan gi joma ketho notimo e mieregi,
Tuko na watu ambao uharibifu laribu boma lao.
ma kata tich tho athoya lwedo,
Hata kama ni kazi linakufa tu mkononi mwao.
nyaka ohala tho athoya lwedo,
Hata biashara inakufa mkononi mwao.
nikech dalano Satan nogume.
Sababu ile boma shetani alichuchuma.
Ji nok ti ne Jehova Nyasaye.
Watu wako wanatumikia Jehova Mungu.
Koro ketho choluwo tieng'i.
Sasa kama ukinafuata,
In ikia gimomiyo ketho tich kethore.
ujui mbona kazi linaharibika.
Ohala yo mane losi to okethore.
Unatamani kutengeneza lakini inaharibika.
Okethore nikech ang'o?
Inaharibika sababu gani?
Ketho ma dalau ochopo kod ji e buch tho.
Uharibifu wa kwenu imefikisha watu kwa hukumu la kifo.
Nitie machopo nyaka kod ji e buch tho mar warruok.
Kuna ile kitu ambayo inafikisha kwa hukumu la kifo la moyo wake inakufa sababu ya wokovu.
Chunye osiko tho gi warruok. En owuotho agol agol.
Anatembea kidogo kidogo,
Irwaye makata e pap mar joroho.
anakandamizwa hata kwa uwanja kama huu.
Eka wan onyalo tiyo.
Ndivyo anaweza kufanya.
Msalaba.
Hilo ni neno la msalaba.
Kuong'no.
Hilo laana.
Kuong'no.
Hilo laana
Maketho mag buche mag dala.
ambao uharibifu ya hukumu la boma.
Kuong'no.
Hilo uharibifu
Ibiro weye.
itaachwa.
Kendo wabiro paro ne jachien gima Yesu notimo to ok atim.
Teta tutaambia Mungu kile ambaye shetani alifanya.
Momiyo adhi mos mondo ibi par gima Yesu notimo to ok atim.
Ndio maana naenda polepole, kile Yesu alibeba mimi siubebi.
Kendo akia gimomiyo pod iting'o kode ni to kendo irwako ni suit irwako nyaka kitenge.
Sijui mbona bado unafanya naye kazi na bado unabebea suti pamoja na kitenge.
Moko be chak ike nyaka gi heels to gimiting'o malo iting'o kuong' ma dalau midhigo.
Lakini unabeba tu laana ya kwenu ndio unaenda nazo.
Kendo kitenge dhi mitwang' maber to kuong' ma dala ma pod irwako go kitenge.
Kitenge unashona vizuri lakini laana ya hiyo boma
Ne pok ipuonjo nyithindo tiyi to kara kuong' ma dala motamo ji tich te ma pod iyigo.
unasomesha watoto lakini laana ambayo imesinjia watu kwa kazi ndio unafuata nayo.
Koro wan kodhi motieki nyaka university tich pod otamore.
Tuko na hao tumalize mpaka chuo kikuu lakini kazi inashindikana.
Iwacho ni basatiyo ne Nyasaye to ok aneno ndi.
Sema nimetumikia Mungu lakini sijaona.
Ne gima timo ni irwako certificate, irwako degree wi kuong'.
Kila ambayo inafanyika ulivaa shada katika laana.
Gimomiyo kata koro in gi dichuo.
Ndio maana hata kama uko na mume uone vizuri lakini unafanya kazi kama punda.
Ok ine maber itiyo ka punda. Poge gi dhako ma chuore nosetho tek.
Kama mke ambaye alishakuwa mjane ni ngumu.
Nikech kuong' ma dalau noketoga nyaka mon tiyo atiya matek to chuo yweyo.
Manake laana za kweli iliweka na wako wanafanya kazi mzito lakini unapata ile imefika vizuri.
Koro iyudo ka gino oluwi matek. Dhako ywayo to wigi wich liech.
Mwanamke anavuta na anafanana na kichwa kidogo.
Gimoting'o be ok onyal ting'o.
Kila ambaye hawezi kaibeba.
Odhi motemo odhi kata e chode.
Anavuruta anafika paka usherati.
Oyudo duoko to duoko onge.
Apate jabu lakini hakuna.
Moko odhi nyaka e kod lemo.
Wengine nafika paka kwa nyumba ya maombi.
Ogone gi gagi oyud ka duoko onge.
Wapigiwe ramli lakini hakuna jibu.
Musalaba mawacho ni maduoko nitie.
Msalaba ambaye anasema ndio kuna jibu.
Musalaba mapuonjo ni.
Msalaba ambaye anafundisha.
Maduoko nitie.
Hapo ndio kuna jibu.
Wach mapuonjo ni.
Neno ambaye anafundisha.
En ema en gi duoko.
Hilo ndio kuna jawabu ambaye alinibebea.
Ni noting'ona. Mano duoko noting'ona.
Hilo jibu alinibebea.
An noting'ona.
Mimi alinibebea.
Nowara.
Akaniokoa.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Wichri wicho kuom. Wichri ti wicho kuom.
Unajipaka na unajipaka tu laana.
Nitie gik ma kitimo to onego ing'i matut.
Kuna vitu ambavyo ukitenda lazima utazame kwa undani.
Iseyudo mon manyalo rwakore malong'o.
Unapata wanawake ambao wanaweza jivaa vizuri.
Kendo ginyago perfume ma kidonjo e gari tiwinjo.
Wanapiga perfume ambao ukiingia kwa gari unasikia.
Dhogi be gibuko malong'o.
Hakika wamepaka mdomo vizuri.
To kata kamano, nyar wegi nokeluwe.
La hata hivyo, huyo binti ukimfuata, kuishi na mume wake imemshinda.
Dak gi dichuo pod otame. Ang'o midak gi dichuo pod otame?
Mbona kuishi na mume imemshinda?
Kik owicho kuong'.
Yale vitu ambayo anapaka laana.
Oketo ok onyal dak gi dichuo.
Imemweka aweze kaishi na mume.
Kuong' tiende ni gimodak e remo.
Laana ni kitu ambacho kinaishi ndani ya damu.
Emomiyo adwa wach musalaba gima donjo e remo.
Ndio damu ya msalaba, kuna kitu ambacho kwa damu ambayo anakubali kila ambaye anaishi.
Madhule nyaka yie kumodake cha. Koro kata owichre malong'o, kata olokre gi mo, motim bleaching, to an gokinyi awacho niya, wach musalaba, wach warruok, en bleaching agent mang'ongo, ma kata ka dichuo nokumi, to wach musalaba odonjo, ne en bleaching agent, to dichuo biro abira.
Hata jipake vizuri ama jibadilishe na mafuta na afanye mafuta. Na asubuhi nakwambia hivi, neno la msalaba, neno la wokovu ni bleaching agent kubwa. Hata kama mume alikununia, neno la msalaba ikiingia, hilo ni bleaching agent ambaye mume anakuja tu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Inyalo lokori gi mo, dichuo pod ok bi.
Unaweza kubadilisha na mafuta na mume akuji.
Inyalo lokori gi mo, okimi pod ok wuogi.
Unaweza badilisha mafuta lakini bado haitoki.
Inyalo lokori gi mo, lowo pod ok wuogi.
Unaweza badilisha mafuta lakini vitu haitoki.
To wach musalaba, wach musalaba, kanodonjo ka Abraham, nyaka lor mar Sara, lorno nowuok awuoka, nikech wach mane giwacho, ka higa oluoro, ka higa oluoro, ka higa oluoro, ka higa oluoro, mano ne wach mar musalaba.
Neno la msalaba, neno la msalaba kama imeingia kabla hata tasa la Sara ila utasi katoka. Maneno neno bado alisema kama mwezi kitabunduka, mwaka ikigeuka, mwaka igeuka, mwaka igeuke. Hiyo ilikuwa ni neno la msalaba.
Koro kitweng'o,
Sasa hata kama
ang'o mirwako e wiyi?
nini ambao umejivika juu yake,
Itwe kitanda, itwe wi ang'o?
ambao umefunga kitabu, umefunga juu ya nini?
Gimomiyo iwuotho e plot kikulo wiyi?
Unatembea tu hivyo,
Ikulo wiyi.
umeinamisha kichwa,
Ikulo ang'o? Wiyi.
unainamisha kichwa.
Momiyo wach matin kobiro idawe kanisa.
Ndio maana jambo kidogo imekuja unahama kwa kanisa.
Aweno kanisa.
Nasikia
Churi machandi magoyi ka punda cha dak iwe.
mume wako ambaye anakupiga kama punda, mbona umwachi?
Dak isewe.
Mbona hujamwacha?
Dhako machandi cha dak iseriembo.
Mke wako ambaye anakusumbua, mbona hujamwacha?
Kuom
Laana.
owuoyo gi Nyaka e kom koka puonjo.
Ninanena na watu hata kwa kiti vile nafundisha.
Keto wang'e jany ka wang' jachien.
Ameweka macho yake kama ya shetani.
To dhako ma wang'e tek nitie nyaka mowar ka.
Mwanamke ambaye ako na macho kavu hata ameokoka.
Duong' odok no sana.
Utukufu kwa sana.
Satan ogumo nyaka e chunye.
Shetani amechuchuma mpaka kwa moyo wake.
Nikech ok odwa ni kuong' madalagi mondo owe.
Maanake hajakubali laana za kwa aache.
Okinyi to wabiro loyo jachien.
Hakika asubuhi tutakataa shetani.
Mano kotamore we kata kuong' madalani.
Hata katae kuacha laana za kwetu.
To wabiro paro ne weche mag Kalvari.
Tamjulisha maneno ya Kalvari.
Ni mondo owe dhako kata dichuo.
Yaache mwanamke ama mwanaume.
Nikech kuong'no ok chak ting' e dalani.
Maanake hilo laana itabebwa kwetu tena.
To wan gi mon mopako Yesu Kristo ka.
Kuna wanawake ambao wanasifu Yesu Kristo.
Ok gichak giting' kuong' nyaka mag anyuola.
Hawatabeba laana tena ya ukoo.
Kata chuori ok bi ting'o kuong'no.
Hata mume wake hatabeba.
Nikech dhako gi dichuo gin ringruok achiel.
Maanake mume na mke ni kitu kimoja.
Ka Nyasaye osetimo to timo ni chuori.
Mungu akitenda anatenda mume wako.
Nikech mano e gima Muma wacho.
Ndio maana gari imesema Mungu akinitengeneza wanda, anatengeneza bibi yangu, anatoa laana kwangu, anatoa kwa bibi yangu.
Ka Nyasaye loso wuonda, to loso jaoda cha. Ogolo kuong' kuoma, to ogolo kuom jaoda. Nikech dhako gi dichuo gin ringruok achiel.
Maanake mke na bibi ni mwili kimoja, ni mwili mmoja.
Gin ringruok achiel. To gima Ruoth oseriwo, onge ng'ama nyalo pogo.
Kila mfalme aunganisha, kuna kutenganisha.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Koro kata orame, makong'o rame, machode rame, wabiro paro ni ja Satan.
Hata kama ni mbaya, ambaye anakunywa pombe na usherati na mfuko mbaya, atamjulisha shetani, atajulishwa shetani,
Ibiro parne. Ibiro parne.
shetani atajulishwa,
Ibiro nyise ni mano ok mari.
ataambiwa maisha yako sio yako.
Gini sati Yesu nosetimo.
Ile Yesu alishafanya ili si yake.
Gino ok mare. Kendo nyaka kata kong'o ok mare.
Hata kama
Satani Yesu nosetimo.
Yesu alishafanya, hata usherati na ama uharibifu ambao anafanya, ama anashikwa na watoto, hiyo sio yake.
Kata chode moko chando go ji. Kata devil worshiping mimako go nyithindo. Gino ok mare. Kristo nosetimo.
Hiyo kitu ilishafanya kazi.
Duong' odog ne Yesu.
Yesu asifiwe.
Ok mare.
Itho nikech poya.
Unakufa sababu ya kutojua.
Pastor ogoya.
Amina.
Pastor ogoya.
Pastor ananipiga.
Pastor riemba oko.
Mchungaji amenifukuza nje.
Oriembi oko nikech ang'o?
Umefukuzwa mbona?
Pok ing'eyo ni un ringruok achiel.
Haujajua kwamba ni mwili kimoja.
Pok ing'eyo ni un ringruok achiel.
Haujajua wewe ni mwili mmoja.
Kendo pok ing'eyo Kristo nowarowa.
Tena hujajua Kristo alituokoa.
Kata obed ni dichuo magocho.
Hata kama ni Mungu ambaye anapiga, sababu alikuwa anapiga kwa kizazi chao na walikufa na alama.
Nikech nigocho anyuolagi. Omiyo mon notho gi songa. Notho gi songa.
Alikufa na alama.
Ka gichung' giting'o wigi.
Kama wanapamba hiyo, wanalia kama boma.
Ka giywak e miere. Owacho ni odhi mbele nade?
Anasema Bwana mwache.
Sato nogoya mayudo songa.
Na mimi nilipigwa nikapata alama.
Ma tho gi songa.
Alikufa na alama.
Emomiyo osiko yanyi.
Ndio maana ndugu akikutusi, na ndio maana nakupiga.
Kata emomiyo osiko goyi. Okinyi malong'o.
Kwa hiyo asubuhi njema, najua hiyo alama bwana atafuta hilo kitu.
Ang'e raba mawuoyeni. Biro rucho gino. Nikech wach msalaba.
Manake neno msalaba alishabeba.
Noseting'o. Seche mane igureno.
Wakati alikuwa anasulubishwa, alikuwa anasulubishwa haya, ila usibebe, wacha kuzaa na watoto, wacha kufanya biashara, hilo ni cha mwenyewe.
Niguro wechego. Gino we ting'o. We nyuologo nyithindo. We timogo ohala. Gino mar wuon go. Nitie jal manoting'e.
Kuna yule ambaye alibeba hilo kitu utarudisha, na mwenyewe msalabani, yule ambaye alistahili yabebe hicho.
Gino wadwa duoko. Ne wuon msalaba. En ema nowinjore mondo oting' gino. In ok ipenjri to ji osomo.
Wewe mbona usijilize? Watu wanasoma, watu wako na shahada, lakini bado tumeshika kijana.
Ji nigi digri. To lor pod omako mana mon. Tiende gigi gima ok ber ka gigo.
Inamaanisha unajikaza kila ambaye si chako.
Ji osomo, orwako sut, wuoch pod gin wuoch.
Watu wamesoma, wamevaa suti, lakini bado ni watoashi.
Ang'o matimore?
Nini inatendeka?
Gigi gima noseting'.
Unapigana na kila ambaye alishabebwa na wajui mahali utaweka hilo kitu.
To gikia kuma gikete gino. Mon rwakore, to gima timore niya, kata koyudo pesa, nyathi onge go e ot.
Wanawake wanajivaa. Kinachotendeka ni hivi, hata akipata pesa hana mtoto kwa nyumba.
Ang'o ma dhakono yigo?
Nini huyo mwanamume anang'ang'ana naye?
Digri ok bi tieko.
Shahada haitamaliza.
Kata isom mondiki niya, no school ahead.
Hata usome naandikwa hivi, hakuna shule tena mbele.
Jachien to ong'eyo niya, an there's a place ahead.
Na shetani anajua hivi ya kwamba kuna mahali hapo pembeni.
Duong' odog sa.
Utukufu kwa Yesu.
Indik mosom ni no school ahead.
Ya kwamba imesoma kule hakuna shule tena.
Satan to ong'eyo.
Na shetani anajua ukishapumzika na hilo shahada ya kwamba hakuna shule tena, naye bado anasoma, anasema bado kuna mahali bado.
Kiseyueyo gi digri ma no school ahead, en pod odhi mbele. Owacho there is place ahead. Duong' odog sa.
Yesu asifiwe.
Gimomiyo ineno ka ji suffer.
Na ndio maana watu wanasema hilo ni laana ambayo Yesu Kristo alibeba msalabani.
Mano kuong' mane Yesu Kristo oting'e msalaba. Isechako kawe, bidhi duoko ne wuon.
Umeshaanza kuchukua, utarudishia mwenyewe,
Idhi duoko ne wuon.
utamregeshia mwenyewe.
Wach mar ariyo wuok Isaya madongo 53
Neno la pili inatoka katika Isaya mkubwa 53 Mstari ndogo 3.
matindo 3. Nawacho ni wach msalaba en fuwo ne joma lal.
Neno la msalaba ni ujinga kwa wanaopotea.
To wach msalaba en teko Nyasaye ne joma ireso.
Na ile neno la msalaba ni nguvu la Mungu kwa watu ambao wanaepushwa.
Isaya 53 matindo 3.
Isaya 53 mstari ndogo 3.
Wasefwenyo ni Kristo nowarowa e kuong'.
Tumegundua Kristo alitukomboa kutoka kwa laana.
To odoko ng'ama okuong' e yath nikech an.
Akawa mlaanaji kwa ubao sababu yetu.
We ting'o kuong'no Kristo noseting'o.
Sibebe hiyo laana, Kristo alishabeba.
Owacho nowarowa.
Sisi alituokoa.
Ok nobiro wara.
Sio kwamba atakuja kuniokoa.
Kristo nowarowa.
Kristo alishatuokoa.
Tini gino nosetim.
Na sababu hiyo kitu shatendwa.
Isaya madongo 53
Isaya kubwa 53 mstari ndogo 5:3 inasemaje?
matindo 3 andiko wacho nade?
Ji ne chaye
Ji ne chaye.
Watu walikuwa wanamdharau,
kendo ne gikwere.
tena walikuwa wanamkanya.
Ng'at maneno chandruok,
Yule ambaye anaona mashida na anaona mateso
maneno masira, mi nochaye ka ng'at ma ji pando ne wang',
na akadharauliwa, ni kama yule ambao watu wanamfichia uso,
to ne ok wadewe.
ila hatukumjali.
Matindo 4.
Ndogo 4.
Adier oseting'o tuochewa.
Hakika ameshabeba ugonjwa zetu.
Adier oseting'o tuochewa.
Ukweli amebeba ugonjwa zetu.
Adier oseting'o tuochewa.
Ukweli amebeba ugonjwa zetu.
Wach msalaba kaniguro Yesu jakwar Obedi.
Neno la msalaba, kama Yesu mjukuu wa Obedi alikuwa anasulubishwa.
Jal machung' mawuoyo kuom gik motimo mag msalaba.
Yule ambaye nimesoma nikinena kwa yule ambaye ametenda msalaba, asema ukweli ameshabeba.
Owacho ni adier oseting'o. Adier oseting'o.
Ukweli amebeba.
Oseting'o tuochewa.
Ameshabeba ugonjwa zetu.
Oseting'o.
Ameshabeba.
Ok nobiro ting'o.
Sio kwamba ndiye atakuja kubeba.
Kristo oseting'o.
Kristo ashabeba.
Gimomiyo pod iting'e, pod oberni.
Mbona bado unabeba? Sababu bado ni nzuri kwako.
Kendo iber kiluongo ni jatuo sukari.
Na wewe ni mzuri kama unaitwa mgonjwa wa kisukari.
Nikech ikia gino oseting'e.
Sababu utambue kwamba shabeba.
Iwinjo kiluongi ni ja high blood pressure to berni.
Unaitwa mtu wa blood pressure ni nzuri kwako.
To wacho Kristo noting'o tuochewa.
Nasi Kristo alibeba ugonjwa zetu.
Kendo chako ni adier.
Na akasema ukweli.
Adier.
Ukweli.
Mane koka ndiko wacho.
Ndivyo andiko linasema.
Oseting'o tuochewa.
Ashabeba ugonjwa zetu.
Miting'o no.
Ila ambao unabeba, ambao uko nayo kwa damu,
Ma in gi remo no. Iting'e nade to oseting'o.
utabebaje na shabeba?
Oseting'o tuochewa.
Ashabeba ugonjwa zetu.
Ok owacho oseting'o ukimwi kende.
Si ya kwamba amebeba ukimwi peke yake.
Tuochewa.
Ugonjwa yetu.
Ing'e tuoni mibet ga kom.
Ugonjwa yako ambao umeketi nayo kitini.
Ing'e tuo madalau.
Watambua ugonjwa wa kweli.
Ing'e tuo minyuologo nyithindo.
Utajua ugonjwa ambao unasema watoto.
Owacho oseting'o tuochewa.
Asema ameshabeba ugonjwa yetu.
To ka Kristo oseting'o, iting'o gino nang'o?
Na kama Kristo amebeba, wewe mbona wabeba?
Tuo ni in go ka nang'o?
Hiyo ugonjwa uko nayo sababu gani?
To Kristo oseting'o.
Na Kristo amebeba.
Itiyogo nang'o?
Unafanya na kazi mbona?
To Kristo oseting'o.
Na Kristo ashabeba.
Ok nobiro ting'o.
Hakuja kubeba.
Oting'o tuoche.
Amebeba ugonjwa mpaka na ile ya moyo, hata yale ya mifupa, hata yale ya damu, Kila ugonjwa, hata ya angani, Kristo amebeba.
Nyaka mag chuny. Nyaka mag choke. Nyaka mag remo. Tuo ka tuo. Nyaka mag kor yamo. Kristo oting'o. We ting'o gino tong'.
Wacha kubeba kitini.
Gino miwuon go.
Peana kwa pale andiko msalabani.
Ka msalaba. Iting'o tuono nang'o?
Mbona amebeba ugonjwa?
Kristo oting'o.
Kristo amebeba.
Kanichwade malit.
Pale na chini mpaka na pale kwa Universal, kwa ile hospitali ambayo anaponya wote.
Irwako universal. Osiptal. Machango duto. Emomiyo wacho niya.
Ndio maana amesema amebeba ugonjwa yetu.
Oting'o tuochewa. Tuochewa.
Ugonjwa yetu.
Tuochewa.
Ugonjwa yetu.
Tuo mari.
Ugonjwa yako ni gani?
En mane? En mane?
Ni gani?
Tuochewa.
Ugonjwa yetu.
Tuochewa.
Ugonjwa yetu.
In gi tuo madala muluongo ni mato marwa.
Uko na ugonjwa ya kwenu ama ni ya kwetu?
Dong' uin ga go.
Si uko nayo?
Dong' ing'e kata ni arthritis nego ji dala iwacho mato marwa.
Si unajua hata arthritis inaua watu, nasema hili ni yetu.
Ema iparo ni kanyo gi asali oseting'o tuochewa.
Ndio unakumbushwa kwamba Mungu alishabeba ugonjwa zetu.
Oting'o mano miluongo ni mari cha.
Amebeba yako ambayo unasema ni yako.
Miluongo ni tuochewa.
Ile ambayo inabeba ugonjwa yetu.
Mineno ni mari no.
Ambayo unaona ni yako.
Gino ok mari.
Hiyo sio yako.
Emo miluongo ni tuochewa.
Ndio maana inaitwa ugonjwa zetu.
Oting'o gimiluongo ni mari.
Ile kitu ambayo inaitwa ni yako.
Ere miluongo ga ni mar dalau?
Ni gani hiyo unaita ni ya kwenu?
Mane miluongo ga mar dalau?
Gani wataja ni la kwenu?
Minyuolo go nyithindo cha.
Ambao watoto wanazaliwa na ndio ukimwi ndio inazalishwa na watoto.
Obedo ukimwi minyuolo go nyithindo. Iluongo ga ni mag dalau.
Unasema ni wa kwenu.
Obed kifua miluongo nyithindo.
Ama ni kifo watoto ambao wanazalishwa na watoto.
Miluongo ga ni mag dalau.
Ndio unasema ni ya kwenu.
Koso bed athung'a.
Ama ni ile kifua kikuu ambayo inaua watu kwenu.
Ma ji ithung'o e dalau. Ka nyithindo tho kapod tindo.
Watoto wanakufa ngali wadogo.
Iluongo ni tuochewa.
Unasema ni ugonjwa yetu.
Ni an be timore ne mamana.
Inatendeka kwa mama yangu.
Babana be mae gimonego.
Babangu pia imeua na hiki.
Kwerega be mae gimonego.
Hata wajomba wameua na hiki.
Onyango nyathine matuowa.
Onyango, hili ni ugonjwa yetu.
An koro weuru aweya.
Mimi niacheni.
Tuoche ugo.
Ugonjwa yenu.
Tuoche ugo.
Ugonjwa yenu.
Tuoche ugo.
Ugonjwa yenu.
Makoro Ibet ga kom.
Unaketi naye kwa kiti.
Ibet go nang'o?
Unaketi naye mbona?
Adier adier.
Ukweli ukweli.
Oting'o.
Amebeba.
Oting'o.
Amebeba.
Tuochewa.
Gonjwa yetu.
Awuotho ok abi luongo ni gino marwa.
Nashangaa sitasema ni yetu.
Kata tho manonego wete gi wuoro.
Hata kifo ambaye
Awuotho an ok aluong ni marwa.
Aone sisemi ni yetu.
Nikech Kristo oseting'o.
Maanake Kristo
Oseting'o. Ukimwi manego ji An ok aluong ni marwa.
hata kama ni ukimwi na watu mimi sisemi ni yetu.
Gino oseting'o.
Ameshabeba.
Kata mar remo.
Hata kama ni ya damu.
Kata mar golo ich.
Ama ni ya tumbo.
Ma nyithindo siko ka tho.
Na watoto wanazaa.
Ka mon omako ich to buogo.
Wakitunga mimba navyo.
Ok aluong ni marwa.
Sisemi ni yetu.
Osana oting'o.
Hosana amebeba.
Adier adier oting'o.
Kweli amebeba.
Oting'o tuono.
Amebeba ya ugonjwa.
Oting'o gino.
Amebeba hicho.
Oting'o.
Amebeba.
Oting'o.
Amebeba.
Dhako mane yie chwer.
Mwanamke ambaye alikuwa anatolewa ambaye Kristo alibeba.
Nitie jal moting'o. Jalni moting'o.
Ndio yule amebeba.
Owacho ni gokinyi.
Asema asubuhi nitashika tu pindo la nguo.
Abiro mulo mana rie lawe. Kata koganda ng'eny.
Hata kama taifa ni wengi.
Kata koganda ng'eny.
Hata kama watu ni wengi.
Abiro mulo rie lawe.
Nitashika tu pindo la nguo.
Jalni mowinjore oting'.
Maanake anastahili kubeba.
Remo mosechwerni.
Ile damu ambayo imetiririka.
Gini marano ji.
Kuna kitu ambacho anastahili kubeba.
Tuoche marano mon.
Ile ambayo inapumbaza wanawake.
Gino ok ating'.
Ili sibebi.
Jalni moseting'o.
Huyu ndiye anastahili abebe. Maana diera. Apenda Maana yeye ni sana.
Adier adier.
Apenda yeye.
Adier ting' ane wiyi malo ing'i.
Hakika hebu jaribu inue kichwa.
Ng'i ang'i adier kawacho ni oseting'o.
Tazama tu nikisema shabeba.
Ng'iya ka roho wuoyo kodi.
Nitazame roho ikinena nawe.
Duog ane chunyi ma iye titing'o gino.
Hebu rudi ndani ya moyo, beba beba.
An gini iting'o nang'o?
Mbona ana unabeba hiyo kitu?
Iting'e nang'o?
Mbona unaibeba?
Iting'e nang'o?
Mbona unaibeba?
Jopiny iting'o nang'o?
Roho inakuuliza mbona ubebe?
Tuoche wa.
Ya kwamba ugonjwa ugonjwa yetu.
Tuoche wa. Tuoche wa.
Ugonjwa yetu.
Gini midakogono.
Wewe unaishi naye.
Mipako go Nyasaye to ramino.
Unasifu naye Mungu.
Miwuotho go midak e ot.
Unatembea na unatembea kwa nyumba.
Milokore diet go.
Unabadilishana na.
Tuono iting'o nang'o?
Mbona unakibeba?
Iting'e nang'o?
Mbona uibebe?
Iting'e nang'o?
Mbona uibebe?
Tuoche wa.
Gonjwa yetu.
Gimiwacho ni marwa.
Kila wanasema ni chetu.
En gima ng'ato odak Idago nang'o?
Kila ambao unaishi naye. Mbona unabeba? Adagi. Adagi ukatili. Adagi.
Okinyi.
Asubuhi.
Safara dhi Golgotha.
Safari naenda Golgotha.
Okinyi.
Kwa hiyo asubuhi.
Safara dhi Golgotha.
Safari naenda Golgotha.
Kawuono da reverse safara te.
Leo msafara.
Safara da reverse.
Msafara.